Sio kusema mtumishi wa Mungu leo umetuamkia. Hapana. Naomba niongee na watu. Imefika sehemu watumishi wa Mungu. Yaani mtu anachukua inspiration kutoka kwa msanii wa Bongo Flava. Sasa hivi ukisikia mtu wa Bongo Flava ametoa mapiano ya aina fulani, ujue tu kabisa ndani ya wiki mbili wiki tatu kuna watu na wenyewe wa gospel ni vile vile. Ni vile vile anatoa vile vile, anabadilisha tu muondoko kidogo, ni vile vile ameweka huko. Ikifika sehemu unaona Diamond leo amevaa hereni, unakuta na wenyewe watumishi wa Mungu. Kuna watumishi siku hizi wanavaa hereni, mnajua hilo swala eh? Wametoboa pua, wanasema anapenda fashion. Mungu angalii nini? Ukiwauliza nini, anakuambia kwamba Paulo alipoenda, Paulo anasema hivi, nilipoenda kwa watu walio chini ya sheria, nilijifanya na mimi kwamba niko chini ya sheria ili kuwapata wengi walio chini ya nini? Wanasema hivyo. Sasa hapo ni kwamba umewapata watu walio chini ya sheria au watu walio chini ya sheria wamekupata wewe? Unatoboa pua mtumishi wa Mungu. Hapo utakuta na watu ila sisi wa Kristo nyie. Mungu atusaidie sana. Kuna baadhi ya vitu ukiwa Mkristo kataa. Kataa kusikiza manyimbo ya Bongo Flava, kataa kusikiza manyimbo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana.